Na tukirudi hapa jijini, kama nilivyokueleza awali ni kwamba waziri wa biashara Moses Kuria anahojiwa. Naarifiwa kwamba hivi sasa maseneta wa mrengo wa Azimio wameondoka katika bunge hilo la Senate baada ya spika kukataa kuwasilisha hiyo mada ya kuhojiwa kwa Moses Kuria kuhusiana na sakata ya mafuta. Na hivi sasa maseneta hao wako nje ya bunge. Hebu tusikize wana yapi ya kusema.
Yes, Beatrice Ogola. Yes, come here.
I want to say that for me, I thought the president should have sacked Moses Kuria long time ago as a CS. I think the ethics and integrity chapter of the Constitution of Kenya has been violated because Kuria Moses has no respect for himself. He has no respect for institutions. He has no respect for this country. And the best thing the president can do before he steps down is to sack him.
Thank you very much.
Ingine ya Kiswahili. Mimi pia nataka kuongeza ya kwamba kama nchi Kenya tumetoka mbali sana kufika pale tulipo, kupata uhuru na demokrasia. Na hii serikali ambayo imekuja ya Kenya Kwanza inakuja kuturegesha nyuma wakati wa giza, na hiyo ndio tunakataa. Na tunaomba na nyinyi waandishi wa habari pia mukatae kabisa kuregeshwa nyuma wakati wa ukoloni, wakati wa giza, kwa sababu hii serikali inaonekana si serikali ambayo imekuja kusaidia nchi wala kupeleka nchi mbele. Ni serikali imekuja kugandamiza wananchi, kuturegesha nyuma wakati wa utumwa, na hiyo tumekataa na tunaomba tukatae pamoja. Asanteni.
There were two issues I wanted to clarify. You heard the speaker saying that he has not received. Yes. You will ask the questions. I want to show you this motion. It was filed on the 19th of June. So for the speaker to pretend that this matter is not live before the Senate is to be disingenuous. Secondly, on this particular issue of sittings in the morning where cabinet secretaries are allowed into our chamber, we as a minority side, all the senators you see here, filed a case in court. In fact, that matter is now awaiting judgment. And that is the reason why we have taken a position that if you want to bring cabinet secretaries to the floor of the House, you must amend the Constitution, not amending the standing orders the way that they did. Our position is that they amended the Constitution through the back door. That is why we do not participate in this particular charade. So we cannot sanitize an illegality, an unlawfulness, an unconstitutional thing by going there to again ask Moses Kuria questions. And even if it was allowed, even if it was legal, we can talk to any other cabinet secretary, but not somebody like Moses Kuria, who has no respect for himself or for anybody else, as has been said here. So we can take questions and then we call it a break. Yes.
Actually, what I wanted to ask is just clarify.
That's why you need to wait for us to speak and then you ask questions.
Because what I wanted to raise is for you to say that you are outside the chamber because Moses Kuria is inside.
Yes. Yes.
You, because you've taken that positions previously when other senators, I mean, when other CSs are in the house.
Yes.
That's what I wanted.
No, let me add something there.
Yes.
Let me add something there. I think there is that confusion, and I saw Senator Cheruiyot trying to bring it up on the floor. You know, the fact that we are not in the house on Wednesday morning does not make us any less of senators. We are senators, and we cannot allow people to get in there and defile our house on a Wednesday morning because you are not appearing there.
Correct.
If things go wrong on a Wednesday morning, as they have done today, we go there and make our voice. Yeah. So let's not confuse issues. We are senators even on Wednesday morning.
Thank you.
It's only that you're not appearing in the chamber.
Asante sana. Asante sana Apollo. Asante Kevo. Asante Luke. Kila mtu. Asante.
Naam, ni maseneta wa Azimio hao wakitoa tetesi zao baada ya kususia kikao ambacho kinaendelea kwenye Senate, ikiwa hii leo bunge la Senate linamhoji waziri wa biashara Moses Kuria, na walikuwa wanatarajia kwamba lile suala la sakata ya mafuta lingezamiwa kwa kina, lakini imekuwa sivyo. Kwa hivyo baadaye mwanahabari wetu atatueleza ni yapi ambayo yatakuwa yamejiri baada ya maseneta hao kuondoka kwenye kikao hicho. Kwa sasa.